Maelfu ya waumini wa dini ya Kiislamu nchini hii leo wamejumuika kwa swala ya Eid-Ul-Adha, kaunti ya Mombasa ikiandaa maombi hayo katika uwanja wa Ronald Ngala. Kadhi mkuu nchini Sheikh Ahmed Mudhan ametumia maombi hayo kutoa wito wa amani na uwiano katika jamii, taifa linapoelekea katika uchaguzi mkuu.
Muomba Mwenyezi Mungu katika siku kuu kama hii aipatie nchi yetu ya Kenya amani na awapatie Wakenya busara na pia awapatie tolerance ama ile kuvumiliana, ili tusiwe na vita wakati wowote, kama ni wakati wa election ama baada ya election ama kabla ya election. Hizi vitu vote sisi ni watu wakubwa, Mwenyezi Mungu ametuumba, kwa hivyo lazima tuwe above zile vitu vidogo vidogo kama hivyo kuteta bila mpango.
Ni sikukuu ambayo waumini wa Kiislamu wanashauriwa kuchinja na kuwasaidia wasiojiweza, hali iliyopelekea biashara ya mifugo kunoga.
Inabidi watu wanunue, manake ni jambo la muhimu kufanya, lakini actually the price is very high, na wao wanapandisha bei kwa kulingana na wanapotoa mbuzi wanatumia transport fuel, unaona, kufikisha mbuzi mpaka hapa inabidi pia bei ipande.
Licha ya hali ngumu ya kiuchumi, wakazi wengi kaunti ya Mombasa walionekana kukumbatia sherehe hizo.
Sasa hii changamoto, mbuzi ulikuwa unaona 7,000 unapata nzuri, sasa unaambiwa 12,000. So una la kufanya na ni Eid, you have to give out. So msisahau ku give out. Leo ni siku ya kusherekea, wakumbukeni wa maskini, wakumbukeni wagonjwa na wanaohitaji.
Wanasiasa pia hawakuachwa nyuma, huku waliohudhuria wakitoa wito wa uwiano na utangamano licha ya kuwa katika mirengo tofauti ya kisiasa.
Wana Mombasa tutashikana. Leo tumesherehekea Eid, tutakuwa na siku nyingine ya kusherehekea sherehe nyingine ambazo kwamba ni za dini tofauti tofauti, na watu wataungana hivi hivi na sura za tabasamu hivi hivi. Hii ndio Mombasa, watu wote bila ya kuanza kujali rangi, dini wala kabila.
Ni muhimu Waislamu tuungane pamoja na vile vile tuweze kuweka amani wakati huu wa uchaguzi ambao unakuja.